JukwaaLaMichezo.
Nama ni kitambulisho tosha ya kwamba tunajaajaa viwanjani. Karibu sana mwanamichezo, mimi naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya kwamba maafisa wa kampuni ya Sport Kenya na kamati ya bunge kuhusiana na michezo wamempa mwanakandarasi anayejenga uga wote katika kaunti ya Makueni makataa ya hadi mwezi Disemba mwaka huu ili kukamilisha ujenzi huo. Alikuwa akinena hii leo alipozuru ujenzi huo. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo ya michezo Korei Ole Lemeine na mwenyekiti wa Sport Kenya Fred Muteti wamekataa ombi la mwanakandarasi huyo la kuongezewa kipindi cha miezi miwili ili kumaliza ujenzi huo badala ya kumwamuru wafanyakazi usiku na mchana.
My personal advice and your team, please add labor. We can also assure you that if you go the route that the chairman is saying, if you can be able to work at night on shifts, you will save a lot of money. In fact, you will not ask for extension.
The contractor, the issue of an extension does not apply here because you know the pressure we have. You know how many times you have come here with the PS, Public Works, and we have instructions from the executive, go and terminate that contract.
Mwanakandarasi huyo kwa jina Mark Mwendo aliyetia saini ya kurejea kazini na Wizara ya Michezo mnamo mwezi Juni baada ya ujenzi huo kukwama tangu mwaka 2017 amesema huenda asiyafikie makataa hayo waliopewa, kwani sehemu zingine za uga huo zililazimika kuundwa upya. Mwanakandarasi huyo aidha ameongeza kwamba kuna upungufu wa shilingi milioni 12 ili kukamilisha ujenzi wa uga utakaokuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki wapatao 15,000 na tayari ameandikia kampuni ya Sport Kenya ili kuongezewa fedha hizo.
When you have a change like that, definitely in construction you have to seek some adjust of time because that we are not ready for that. And all we are saying here, we want to give a good study at the end of the day, knowing the timeline, knowing the issue will come. But sometimes, like the condition which we are going to see down there on the pavilion, that one you cannot tell somebody it was a mistake of the contractor.
Wote ni miongoni mwa nyuga nchini ambazo ujenzi wake umekwama na wafaa kukamilika kufikia mwishoni mwa mwezi huu sambamba na agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Tukisonga mbele ni kwamba bodi ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF hatimaye imechapisha orodha ya mwisho ya wagombea wanaofaa kuwania wadhifa wa uongozi wa juu wa shirikisho hilo katika uchaguzi ujao. Rais wa sasa Nick Mwendwa, mwanahabari Boniface Osano, mwenyekiti wa awali wa klabu ya FC Leopards Dan Mule, Herbert Mwachiro na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa Gor Mahia Ludovic Kaduda ni miongoni mwa wagombea watano ambao wamepasishwa ili kung'ang'ania nafasi hiyo ya kinara wa FKF. Bodi hiyo imetangaza kuandaa mazungumzo ya mtandaoni na wagombea hao mnamo Jumatatu. Ni mazungumzo yatakayoshuhudia bodi hiyo ikitoa kanuni zaidi kuelekea uchaguzi huo, sawa na kuandaa kitengo cha maswali na majibu miongoni mwao. Katika masuala mengine ni kwamba chama cha mchezo wa riadha nchini Kenya AK kimeahirisha mbio za kujiandaa kwa ubingwa wa Nairobi Continental Tour maarufu kama Kipkeino Classic. Ni mtimko ambao utatimkwa mnamo Oktoba tarehe 3 mwaka huu. Majaribio hayo yalikuwa yamepangwa awali kuandaliwa hii leo katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, ila yakaahirishwa hadi Septemba tarehe 19. Hata hivyo, kulingana na naibu mwenyekiti wa AK Paul Mutui, wamelazimika kusitisha mbio hizo kwa vile shughuli ya ukarabati wa uga wa kitaifa wa Nyayo haijakamilika. Wakati huo ni kwamba Mutui amefichua ya kwamba wanariadha watakaoshinda kwenye ubingwa wa Kipkeino Classic watachaguliwa kutumia orodha, yani ranking ya ulimwengu pamoja na mbio kuu katika mwaka wa 2019.
That one is called off. Haitakuwa sababu tuliambiwa uwanja utakuwa tayari zile tarehe wajua, ndiye tuliahirisha kutoka 12 to 19, na hata wenye kuprepare uwanja wakatuambia hata 19 itakuwa tayari, na we could not take it elsewhere kwa sababu tulikuwa tukitaka kuona hiyo kitu kwa hiyo uwanja particularly.
Kipkeino Classic ni mkondo wa sita wa makala ya kwanza ya Continental Tour Gold na mkondo wa pekee kuandaliwa katika udongo wa bara Afrika. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba klabu ya Real Madrid imetamaushwa pakubwa kuhusiana na ubora wa mwili, yani fitness, kwa mchezaji Eden Hazard. Hii ni baada ya raia huyo Belgiji kutokuwa katika hali shwari ya kuwakilisha taifa lake. Hazard hakushiriki hata mechi moja kwa Ubelgiji katika taji la UEFA Nations League dhidi ya Iceland na Denmark, huku meneja Roberto Martinez akikariri ya kwamba hakuwa katika ubora wake kushiriki kwenye mechi hizo. Ripoti nchini Uhispania zinaarifu ya kwamba klabu yake ya Real Madrid inahofia kuongezeka kwa uzani wake wa mwili wakielekea msimu mpya wa ligi. Real inahisi ya kwamba Hazard aliyejiunga nao kutoka Chelsea kwa kima cha shilingi bilioni 20.8 kwenye dirisha la uhamisho la mwaka jana angeripotiwa kwenye kambi ya timu yake ya taifa na badala yake angesalia klabuni Real akishughulikia kurejea kwenye ubora wake kisoka. Mwaka jana Mbelgiji huyo aliwasili kwa ajili ya maandalizi ya msimu kwa Real mjini Montreal akiwa na ongezeko la kilo 7 katika uzani wake, hatua iliyomkera meneja.
Wake Zinedine Zidane. Na hatimaye ni kwamba Mason Greenwood kwa sasa anafanya mazoezi yake mbali na wenzake klabuni Manchester United anaposubiri matokeo ya vipimo vya homa ya corona. Greenwood, kinda mwenye miaka 18 anayecheza kwenye safu ya mbele, alirejeshwa nyumbani akiwa na mwenzake wa Manchester City Phil Foden aliye na miaka 20 baada ya kukiuka kanuni za kuzuia msambao wa virusi vya COVID-19 walipokuwa wakiwajibikia timu ya taifa ya Uingereza nchini Iceland wiki jana. Kufanya mazoezi pweke kwa Greenwood si adhabu kutoka kwa klabu yake ya Manchester United, ila klabu inafuata maagizo ya kuzuia msambao wa virusi vya corona, huku mshambulizi huyo akizuiliwa kujiunga na wenzao hadi matokeo hayo ya vipimo vya COVID-19 alivyofanyiwa yatakapoonyesha hajaambukizwa virusi hivyo. Hii ina maana ya kwamba Greenwood aliyefunga magoli 17 kwa mashindano yote wakati aliposhiriki msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi kikuu ataweza kuchezea United kwenye mechi ya kujifua kwa ajili ya msimu mpya dhidi ya Aston Villa hapo kesho katika uwanja wa Villa Park. Man United inayofunzwa na kocha Ole Gunnar Solskjaer itafungua kampeni yake msimu mpya wa ligi kuu Uingereza na mechi dhidi ya Crystal Palace Septemba 19, hii ni baada ya kupatiwa wiki moja baada ya kuanza rasmi kwa ligi hiyo wikendi hii kutokana na kufikia hatua za mwisho mwisho za kinyang'anyiro cha Europa League. Nama kwa taarifa hiyo, mwanamichezo, sina budi ya kubwaga manyanga katika masimulizi haya JukwaaLaMichezo kwa usiku wa leo. Mimi naitwa Beki Kupana na kushuka Geoffrey Mwamburi. Hapo kesho kana kwa majaliwa kuanzia saa 10 za jioni na kuendelea mpaka saa 3 tutakuwa tunapambana katika mpango mzima wa michezo na burudani.
JukwaaLaMichezo.